Wanawake wale wameolewa au wale wanawake wale ambao wako kwenye ndoa, hebu karibieni hapa tuongee kidogo. Wale ambao mnanitazama na hata wale ambao bado hawajakuwa kwa ndoa, pia ninawakaribisha mkuje tuongee kidogo, ili na wewe utakapofika hapo mahali pa kuolewa, you will know how to handle things. Kwa kweli mambo sio rahisi kwa ndoa. Mimi niliamka asubuhi vizuri kabisa kama kawaida, nikapikia watoto chai. Baba Steve naye sijui kuna mtu alimpigia simu, so alitoka akiongea akaenda akiendanga. Mimi chai yangu ilipoiva, nilitoka kidogo nikaingia kwenye kiti na chai kikombe moja, nikasema hebu nikunywe hii chai kusudi niendelee na kazi zangu za kila wakati. Kidogo tu, okay, nilikuwa na stress juu ya Steve mtoto wangu, juu ya yale mambo mmekuwa mkiona yakiendelea. Kidogo tu nikiwa pale nikakumbuka, huwa ninasoma verse. Kuna verse niliambiwa na mmoja wenu ambaye huwa ananitazama kila wakati. Aliniambia Mama Steve, Joyce. Kwanza alitumia the word Joyce. Kuwa unasoma Zaburi 35. Kuwa unasoma Zaburi 35. Mimi nilikimbilia tu Bible, nikakaa chini na kikombe yangu ya chai. Hata sijaanza tu hata kuisoma, nilikuwa natafuta. Nilisikia tu mlango imefunguliwa, vile tu wanaume waingiangi. Si mnajua tu wanaume huwa hawanok. Nilisikia tu amefungua na akaingia. Baadaye nikasikia akisema karibu karibu, hapa hapa ndio kwetu. Mimi kuangalia nilibaki zile za kwani ni nini tena? Kuangalia ni Ann, Saudi girl. Baba Steve. Akishuali Baba Steve, mahali tumefikishana kwa kweli umekuja sana. Baba Steve ananiletea mwanamke mwingine ndani ya nyumba. Kwa sababu wacha nimuite ni mwanamke mwingine, kwa sababu wakati ule tulikuwa tunasanitiziwa, huu msichana alijitokeza na akasema wamekuwa marafiki kwa muda, amekuwa akimtumia hela kwa muda, hata alikuwa aoleke, ako kwa njia ya kuoleka. Sasa mimi nilishindwa, surely imefika hapa to an extent ya kuniletea Ann Saudi girl mpaka kwa nyumba. Kwani kukutana kwao nje imeshindikana, kusema tu ukweli. Hapo na hapo si kuonyesha any sign ya vita. Nilimshika tu mkono, tukaingia huko ndani. Huko ndani ndio tulianza kugombania, nikimuuliza Ann anafanya nini kwangu? Hii territory hafai kupita. Ann sio mimi alitumia pesa. Ndio akaniambia nitulie, aniambie. Nikamwambia no, siwezi tulia kwa sababu tulikuwa na tangu wakati ule nilijua Ann yuko. Ndio ungenikalisha chini uniambie Mama Steve, kuja nataka kuongea na wewe chini na ile njia ambayo inafaa. Ann alikuwa mpenzi wangu. Ann alikuwa ni bibi yangu, nataka kumuoa. Ann this and that. And at least hapo hata ningesikia. Ann anataka tumrudishie pesa zake, hela zake. Mahali imefika Mama Steve, tukae chini tuongee. Lakini Baba Steve, he never did that. Leo hii ameamua kuniletea Ann ndani ya nyumba. Mimi ameniletea Ann nimfanye nini? Ameniletea Ann kwa nyumba nimfanye nini surely? Anyway, tumegombana na sioni kama tutasikizana na Baba Steve. Kwa sababu for one amenikosea heshima. Ile mali alikuwa anatumiwa, sio mimi nilikuwa natumiwa. Kabisa kabisa alikuwa anatumia Baba Steve pesa, na mimi nilijua juzi wakati tulikuwa tunasanitiziwa. And that's why Baba Steve alikataa maneno ya kusanitiziwa na Brighton. From the word go alikataa na alikataa. Na kumbe alijua ako na mahusiano na wanawake wengine nje ya ndoa.
Mimi sina ubaya na hiyo, lakini heshima ni muhimu. Heshima kwa mkeo, mke ambao unajua kabisa kabisa mlichukuana, mumehangaika na yeye, mumetafuta na yeye, anahitaji heshima zake. Mimi sioni haja ya mtu unatoa mwanamke nje, mwanamke ambaye unajua si wako, eh? Unamletea bibi yako kwa nyumba, hata kama mmekosana na huko, huwa analetwa kwa nyumba kweli? Si mzozanie na huko, kwani restaurants zilihama? Restaurants zilihama babake Steve, surely ndio uniletee mwanamke ndani ya nyumba? Mimi nimeshindwa kuelewa hiyo. Sasa kusema tu ukweli, hii nyumba iko na watoto. Okay, Steve yule mkubwa hayuko karibu. Hawa watoto wadogo, baba Steve, unataka kuwaonyesha nini? Unataka kuwaambia nini? Kuwa uko na mke mwingine ndio huyu waanze kumuita mama? Kwa nini unanidhalalisha mbele ya watu na mbele ya familia? Ni nini sasa? Kwani ni wapi hapo nilikukosea? Ni wapi hapo nilikuguza, baba Steve? Uniambie tu na nitarekebisha na nitasema sorry. Ni wapi hapo? Kusema ukweli, yale unafanya hayaniridhishi moyo. Uliombewa ndio, lakini tangu uombewe kuna mambo mengi ambayo yanachipuka ambayo haiambatani, baba Steve, haiambatani. Kitu kingine baba Steve unafaa ujue, kama kabisa ulikuwa unajua ni huyu msichana ulikuwa unadanganya, unakula pesa zake, baba Steve ulikosea. Don't lie to people. Don't take advantage of the believers. Ni makosa baba Steve, ni makosa. Unafaa hivyo vile alikuwa anakutumia pesa. Leo hii unasema yes, alikuwa anakutumia pesa, lakini alikuwa anasaidia kanisa. Baba Steve, wacha kuruka mtoto wa watu. Kama kabisa alikuwa anakutumia pesa, unanunua viti za kanisa, unanunua sijui zinaitwa aje hizi vitu za kanisa, yani equipment za kanisa. Well and good. Baba Steve, hiyo mali ya huyu msichana, hiyo pesa ya huyu msichana hukuwahi kuja nayo kwa nyumba, ulimalizia kule kanisani. Kwa nini usichukuane na huyu msichana mwende pale kanisani mumalizianie huko? Mbona mnaleta vigogoro ndani ya nyumba, baba Steve? Baba Steve, uko na kijana mkubwa sasa, anataka kuiga mfano wako. Baba Steve, ataigaje mfano wako? Unataka kumwonyesha nini baba Steve? Surely. Wakati huu ni wakati hatufai kuwa tunang'ang'ana na Ann, tunafaa kuwa tunang'ang'ana na Steve mtoto wetu, tujue vile atakuja karibu, tujue vile tutamletea mapastors, aombewe, afanyiwe deliverance. Ya Ann itakuja baadaye. Mimi sioni haja ya mimi uniite kwa mkutano yako na Ann. Na kama umemleta kwa nyumba kusudi tuongee tukiwa watatu juu ya hiyo mali ya ambayo alikuwa anakutumia kutoka Qatar, mimi si yuko hapo. Sasa ni kumaanisha ile mali mimi na wewe tumetafuta ndio unataka kugawanya, of which sitokubali. Sitokubali. Wewe pambana na hali yako, nenda kanisani ukaongee na waumini, mjue, ujue na wewe na waumini wako mjue vile pesa mtarudishia msichana wa Qatar ili naye aridhike. Lakini mambo ya kuniletea msichana kwa nyumba hiyo kabisa kabisa umenivunja moyo, hauna respect na maisha yetu kama familia yako wewe Bwana Steve haitakuwa rahisi. Na mambo huwa haifanywi vile unafikiria, mambo huwa haifanywi hivyo vile unafanya. Hapana, mimi ni mtu mzima, ungekuja kwangu pole pole, tukae chini tuongee, nikuelekeze. Ndiyo nilitumiwa pesa, na mimi nikwambie sasa, juu ulitumiwa pesa na umekubali kurudi vizuri, tufanye hivi, wacha tupitie hii njia, tuende tukimlipa polepole. Mimi singekata, lakini kuniletea kwa nyumba, Baba Steve umekuja sana. Kwa wanaonitazama, kwa kweli ndoa ina matatizo mengi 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 sana, chungu mzima, matatizo tofauti tofauti. Haujui kwako utapatwa na gani. Mimi haya ndio yananipata. Na sitachoka, sitochoka kuwaambia muendelee na kutuombea, msichoke. Na mimi sitachoka kuwalilia.
Kwa sababu sijiwezi nikiwa peke yangu, sijiwezi kabisa. Nawapenda sana na ninawashukuru kwa kusimama na mimi.